Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, uko nami Sister D ambaye anaendelea kukuletea kipindi cha habari ya Moz Public TV. Hii sio taarifa ya habari bali ni habari ya Moze. Hivyo basi ni kipindi ambacho kinaendelea kukupatia habari ya watu mashuhuri duniani kote. Last time nilikuahidi kukuletea habari ya msanii Naria One ambaye yupo under label ya Midoshi. Pia tuliweza kupita kwenye peji ya Instagram ya Naria One ambako aliposti picha ya CEO Midoshi Team ikiambatanishwa na caption nzito ya maneno ya shukrani, ambako alitoa shukrani kwa uongozi mzima wa Midoshi kwa kumwamini na kumpa nafasi. Kama ilivyo ada, tumezoea kuona msanii akitambulishwa kwa EP au song, lakini kwa Naria One haikuwa hivyo. Kwa hiyo tukapata juhudi na shauku ya kumtafuta CEO wa Midoshi Team ili atueleze zaidi. Kupitia ujumbe wa sauti, CEO wa Midoshi Team aliweza kutueleza zaidi kuhusiana na Naria One.
Ukweli ni kwamba Naria One ni msanii ambaye alikuwa bado hajawa official kwa sababu alikuwa hajatambulishwa, lakini yupo ndani ya Midoshi takriban miezi 6 sasa hivi. Kwa sasa ni kwamba kila mtu anatakiwa kujua kwamba ni msanii official wa Midoshi na amesainiwa ndani ya lebo kwa mkataba wa miaka 3. Hivyo hatukuweza kutaka kumtambulisha pamoja moja kwa moja na ngoma yake kwa sababu tulitaka kwanza tuweke attention kwa watu wamjue, wajue kwamba tumeweza kusaini jinsia tofauti na ile ambao watu wamezoea, kwa sababu lebo nyingi unasikia kuna lebo nyingi kuna wasanii wa kiume, lakini sisi hatukutaka tena hivyo kusaini msanii wa kiume. Zipo request kibao zinazotaka kweli kusainiwa, lakini tutaka tuweke kwanza utofauti. Lakini pia ni mwanamuziki ambaye anajituma, aliomba nafasi akapewa, hivyo tulitumia miezi 6 katika swala zima la kumsoma, na baada ya kumsoma tumegundua kwamba ni mtu anania, kwa hiyo hatuna budi kumsaini na ameshasainiwa kama mlivyopata posti na matangazo mbalimbali. Ujio wake wa ngoma yake utakuja, tutatangaza pia, kwa sababu hatukupenda kuweza kumtambulisha moja kwa moja na ngoma yake, kwa sababu tutaka kwanza tuweke attention. Kwa sasa hivi kila mtu yupo kwenye attention ya kumsubiri na imani. Kwa hiyo tukitangaza ngoma yake, ujio wa ngoma yake na imani, kila mtu atakwenda chapu kwenda kumsikiliza. Ya ndio kitu ambacho sisi tulitaka tukifanye.
Pia wanazengo hatukuishia hapo, ikabidi tumtafute Naria One ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na kuwa under label ya Midoshi.
Furaha yangu mimi ya kuwa Midoshi ni kwamba ni lebo ambayo ni nzuri, inafuatilia vizuri wasanii wake, yaani tuseme iko vizuri zaidi kutokana na jinsi ambavyo walivyonipokea kuanzia mwanzo, hawana matatizo yoyote yale. Kwa hiyo nafurahi zaidi kuwa kwenye lebo kubwa kama hii na yenye kujali wasanii wake.
Sasa nikurudishe kwenye peji ya Naria One kwenye Instagram ambako aliweza kuposti picha amejitandia kama hivi, alafu akaandika kwamba @MonitorOG thank you pacha. Kwa chini Monitor OG naye akacomment kwamba nimekubali. Ndio nikawa najiuliza, upacha huo unakujaje vipi hapa, kuna yani sielewi.
Mimi na Monitor ni marafiki wa karibu sana, na hata nilivyokuwa humu Midoshi ni mtu ambaye alikuwa yani amefurahia zaidi kuingia kwangu mimi Midoshi. Kwa hivyo tu, yaani huo upacha ulikuja kwenye kutaniana hivyo hivyo. Kuna kipindi tulikuwa location tunashuti, Monitor akasema mimi ninalia tu, kwa hiyo tukataniana hivyo. Kwa akasema nyewe ni mapacha, ndio ikawa hivyo hivyo. Haikuwa kitu kingine zaidi ya hicho.
Si unajua mimi ni mwanahabari, baada ya kuona picha ya Naria One ni sijui kama macho yako yameona kama ya kwangu, ni kama na shombo fulani hivi kama kachanga damu, ikabidi nalo niliulizie.
Yeah, mi nimemix kidogo lakini sio sana kutoka kwa bibi yangu. Bibi yangu ni ana asili ya Ujerumani.
Kumbe macho yangu hayakuona vibaya, kumbe ndugu yetu ana ushobeshobe fulani wa juu juu huko. Kwa hiyo tukawa tumeuliza tena tutegemee nini kutoka kwake.
Tegemee vitu vizuri vyenye kusisimua nyoyo za watu. Yeah, mi nafikiri ni kikubwa ni hicho tu, vitu vizuri zaidi kutoka kwangu, kwa sababu nimejipanga kwa muda mrefu sana.
Nadhani tumesikia matarajio makubwa kutoka kwa Naria One, ameweza kutuambia tuwe wavumilivu, kwa hiyo tukae kwa makini, tutapata mengi zaidi.
Pigo lingine limewapata Flavor Music kwamba msanii wao wa kike Fity Lady ameacha mziki rasmi. Tukahitaji kujua za chini chini, imekuwaje? Tumesikia kwamba ameolewa. Hatukuishia hapo, ikabidi tukutafutie mchongo kabisa kamili ambao tukikuletea utakuwa kweli kabisa. Ikabidi tumtafutie mtu wake wa karibu, dada yake ambaye ni mwigizaji pia mwanamitindo Safi Clementine. Aliweza kupiga story na Mr. G kwa njia ya simu akitueleza ukweli kuhusiana na msanii wetu Fiti Lady.
Fiti Lady kwa sasa hivi aishapanga na kuolewa, ndio maana hasikiki na haonekani.
Ndio.
Alichukua uamuzi wa kuwa mwanamke kuolewa. Fiti Lady aliolewa, ndio maana hasikiki kwa sasa hivi, na aliolewa na
Kwa hiyo mziki aliacha, mziki aliacha.
Ya mziki aliacha kwa kuwa mume wake sio msanii na pia yaani hakumpa nafasi ya yeye kuendeleza usanii wake.
Next time tutakuletea habari kamili kutoka Flavor Music, maana kwa sasa hivi hawasikiki tena, wamekuwa kimya kabisa, ila kaa tayari kusikiliza habari kutoka kwao. Okay, ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, tuegemee macho yetu na masikio yetu kwa K-Boy Music ambao tumeona kama wametengana kwa sababu kuna Special Boy na K-Boy Music.
Kuna moja kati ya caption ambayo wewe kuiposti ukasema nyimbo zenu zikivuma mniite mbwa nimekaa pale, ile ikiwa na walengo wa kina nani zaidi? Si tumeona wanazengo sasa, waga wanazengo, tukiona jambo huwa tunalikalia kimya, tunaliulizia pia
Nilikosa tu cha kuposti na ndio maana nimeposti vile.
ya, lakini haina kijembe chochote kile ambacho unachomtupia mtu au mavipi.
Yaani hakijagusa yoyote yule, lakini nilivyoposti vile nimeona kimewagusa baadhi ya watu, ila nakupa watu wamefuta namba zangu kabisa, ili mradi wasionaji status zangu, ila sikuwa na maana mabaya kwa mtu yoyote.
Alright, so kuna issue nyingine kuhusu K-Boys. So tumeona kuna issue nyingine ya special kama special reel katika mtandao wa YouTube ambayo yule jamaa ambaye ulifanya naye kazi ameachia ngoma mbili. So vipi, kuna kitu chochote kinachoendelea K-Boys Music?
Hamna special yupo Keyboys, but mimi ndio nilimwambia afanye kazi. Ya mimi ndio nilimwambia special afanye kazi, Tanzania Maragushi no. Keyboys ni mtu yote tu akipenda kufanya mambo yake binafsi afanye tu, lakini ikiwa ana base yenye nguvu sana itapendeza, kwa sababu ile ni kundi maarufu tu mimi CEO ambaye siwezi kufanya kazi sehemu yoyote, ni hivyo tu basi.
Ukiachana na hilo, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, je, nikajiuliza Edouin naye yupo under label wa K-Boys Music?
Edouin ya sijui naweza nikasema like undercover, maana sio kila track lazima wewe Yupo ndiye.
Lakini yupo. Sasa yeye anahusika vipi? Kwa sababu ukiangalia K-Boys Music kama imembagua Edouin, so hiyo mmekaaje na mnarekebishaje? Kwa mfano, kwa sababu ukiangalia K-Boys Music maana yake imebezi wanaume watupu, alafu Edouin ni mtoto wa kike na yupo under label ya K-Boys Music, so inakaaje ili mumlee binti katika kundi hilo au katika lebo hiyo?
Tunaona Kiboys, sijui sasa naweza nikaitafsirije, kwa sababu Edouin sasa hivi ana kazi zake ambazo amefanya yeye kama yeye, amefanya na baadhi ya watu bila kushirikisha CEO. Kwa mtu wote ambaye anafanya mambo kama hayo, mimi namwacha tu, namwangalia, ila tu nitakapohitaji kufanya kazi naye ndo nitakuwa namsikia, maana yeye anafanya mambo yake yani.
Maanake hayupo under label ya K-Boys Music, maanake ni msanii anayejitegemea, lakini japokuwa na ushirika wa karibu na K-Boys Music.
Ndio kama hivyo. Asante sana, yaani hivyo hivyo.
Nimalizie kukupatia habari kutoka nchini Marekani ambako msanii Martin Classic ameenda kuachia kipande cha nyimbo kwenye ukurasa wa Facebook ambao unaitwa Vuruga. Kwa hiyo hata Moz Public tunahitaji tukuvuruge, vuruga, vuruga. Kwa hiyo kaa kwa makini zaidi, next time tutakuwa pamoja na Martin Classic ili waendelee kupata mengi zaidi kutoka habari ya Moze. Asante kwa muda wako, ulikuwa nami Sister G, nyuma kamera alikuwepo Pelva. Endelea kusubscribe channel yetu, comment na like ili kuendelea kupata taarifa zetu zaidi. Moz Public tunahitaji kuwa vuruga, vuruga, vuruga. Au sio?
Nataka vuruga, vuruga.